Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Naitwa Haward Mayemba, mtumishi wako wa neno la Mungu, na leo ni katika neno la hekima na maarifa katika siku hii ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nataka niseme kitu kimoja kwamba kuna somo mbele hapa linaendelea, kuwa mvumilivu utalikuta YouTube, lakini nataka niseme tu kitu kwamba hakikisha siku yako inaisha ukiwa kuna jambo jipya umeligeni, kuna jambo jipya umeliingiza ndani ya akili yako. Usilale kama siku yako hujaingiza chochote. Yaani utafananishwa na wanyama tu au mimea, lakini make sure wewe siku yako kuna kitu umekiingiza. Sasa hakikisha umeingiza kitu kiroho, kiuchumi na kijamii. Yaani kama kijamii, kiuchumi inazungumzia kama ni mwanafunzi, hakikisha kwamba kuna jambo jipya, kuna ujuzi mpya umeingiza. Kiroho hakikisha umevuka kiwango kimoja, umepiga hatua. Lakini kijamii pia hakikisha kuna mabadiliko fulani. Usije ukalala siku ikapita hakuna chochote ulichoingiza. Utakuwa unakosea sana. Make sure siku yako unaingiza kitu cha kibunifu zaidi. Kumbuka hili ni neno la maarifa. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbuka neno la maarifa hili. Sikiliza hili somo. Nimeeleza vitu vitatu muhimu sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu katika jina la Bwana. Tuende mbele za Mungu tuombe. Baba mwema na Mungu wa hekima, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema, ninakuomba kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji, hata kwa ajili yangu mimi. Tunapokwenda kusikia neno hili la maarifa, litusaidie, litutie nguvu, tuendelee kukutumikia wewe Mungu kwa uaminifu siku zote za maisha yetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pendwa katika Bwana, katika siku ya leo nataka tuangazie mambo matatu muhimu sana, mambo matatu ya kuzingatia nyakati zote ambazo uko chini ya jua. Je, unataka siku yako iwe na matokeo? Je, unataka siku yako izunguke na uwepo wa Mungu? Je, unataka kumaliza siku yako kwa amani? Hebu twende pamoja. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, dunia sasa haitaki watu wa kawaida. Dunia inataka watu wenye uwezo wa ziada, watu wenye uwezo wa ziada. Kwa wasomi wengi wanafahamu kitu kinachoitwa CV. CV ni sifa za mtu au vigezo vya mtu. Kwa hiyo haitaki mtu mwenye kigezo kimoja, inataka watu wenye vigezo vingi. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako, ameweka kwa ajili yako ili upate kunufaika katika dunia hii. Na mwanadamu ameumbiwa vipawa na vipaji mbalimbali, na vingine anajifunza, na vingine anaving'amua, na vingine akiishi ndani ya kusudi la Bwana vinapata kuonekana. Niseme kwamba dunia haitaki watu wa kawaida kawaida, haitaki watu wa kawaida, inataka watu wenye vitu vipya, wenye vitu vya kimungu, wenye namna tofauti. Ndio maana inayotofautisha kati ya tajiri na maskini, inayotofautisha kati ya mchaji wa Mungu na mtu wa kawaida ambaye yeye anaona kama kuwa Mkristo ni hasara hivi. Lakini nataka nikwambie kwamba kuwa Mkristo kuna faida, kuwa Mkristo kunajenga maendeleo yako, iwe kiafya, iwe kielimu, iwe kiuchumi, iwe kijamii, iwe hata kiroho. Mungu wa mbinguni anakujenga katika aspect zote hizo tatu. Kwa hiyo kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana ni kumtegemea Mungu na kumfanya Bwana kuwa nguzo, kuwa mwokozi, kuwa wa milele. Na hatulazimishwi, yani kuokoka hatulazimishwi, kumtafuta Mungu hatulazimishwi, bali ni sisi tunayeamua kumtafuta yeye katika roho na kweli. Niseme jambo moja kwamba make sure siku yako, nimesema factor tatu, siku yako iongozwe na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni moyo wa maombi. Katika moyo wa maombi kuna kuomba, kuna kuombea na kushukuru. Kuomba, kuombea na kushukuru. Jifunze, Biblia inasema kwamba ombeni bila kukoma. Lakini katika kuomba bila kukoma, jifunze mambo matatu. Kwanza, kuombea. Jambo la pili, kushukuru, na jambo la tatu, kuomba. Ndio ile inayosema kwamba mapenzi yangu yafie mbali na mapenzi yako Mungu yatimizwe. Omba utembee katika kusudi la Mungu. Omba, ombea wengine wahitaji waliokosa mwombezi. Wewe fanyika kiongozi kwao, fanyika mwombezi kwao, waombee, naye Mungu atainua watu kwa ajili yako. Kabla ombi lako halijafika mbele za Mungu, Mungu atakubariki kwa sababu na wewe umenyosha mkono kuwaombea wenye uhitaji. Lakini jambo la pili ambalo ni la msingi sana, baada ya maombi, siku yako ienezwe au itembee katika maarifa ya neno la Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu. Omba siku yako mpya inapoisha, kuna neno la Mungu umelitumia. Hakikisha umetumia neno la Mungu. Hakikisha umeomba, umesema na neno la Mungu, lakini umeimba. Make sure unaimba, unaimba, unaimba katika roho, unaimba pia zaburi, unaimba pia tenzi za rohoni. Lakini jambo jingine, hakikisha siku yako haipiti bila kufanya kitu cha ufumbuzi. Kama hakuna kitu chochote ulichoingiza katika siku iliyopita, hakikisha hiyo siku hulali. Hakikisha unakesha unaitafuta hicho ulichokipoteza ili upate kukifidia. Hakikisha siku yako haiishi kama hujaingiza kitu. Kama hujaingiza kitu, ni heri kuishi jana ili kutengeneza kesho kuliko kuishi leo alafu hujui future ya kesho. Make sure siku yako inaisha ukiwa na kitu, kuna kitu umekiingiza. Usiishi kiasara, hakikisha umeingiza faida ndipo upumzike. Hakikisha kuna kitu kipya umekigeni ndani ya moyo wako ili ulale. Mungu wa mbinguni akubariki sana, nikutakia wakati ulio mwema. Kumbuka ni neno la maarifa na mtumishi wako Haward Mayemba. Asante.